Huku mvua ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini, wakulima kutoka maeneo ya Western, Nyanza na Bonde la Ufa wametoa hisia zao kutokana na ugavi wa mbolea kwa bei nafuu, urahisishaji wa kupeana mbolea hiyo na vile vile kutokuwa na msongamano katika Bodi ya Nafaka na Mazao yani NCPB, jambo ambalo wamelisifia mno.
Watu wa cereal wametusaidia sana na hii mbolea ya bei nafuu. Mi nimekuja hapa saa hii, hii ni miaka yangu ya tano nikikuja hapa kuchukua fertilizer. Mi naipata matokeo mzuri.
Mara mingi nimekuja nikichukua hapa mbolea wakati serikali iliweza kupunguza bei ikawa 2,500. Wakati hiyo ingine ilikuwa unaweza kuja unapata mbolea, ukienda kwa maduka ilikuwa above 3000, but at least for now it's affordable for so many farmers. Hapa services mara mingi tukikuja hapa ziko sawa.
Hata hivyo, meneja mkuu wa Bodi ya Nafaka na Mazao katika makao makuu ya Western, Dennis Kipkui Mutai, ameelezea kuwa kama bodi wamekwisha peana zaidi ya mifuko 600,000 takriban kwa wakulima na kuwasihi wakulima wachukue mbolea kiasi ya mashamba waliomiliki kwa manufaa ya wakulima wengine.
In Western Province, we have managed to sell up to 600,000 bags of fertilizers. And in Nyanza, we have sold almost the same figure of 600,000. We are doing it very well. So what I'm urging the farmers is, you take the little or the mite that you need, and the extra one leave to other farmers to buy.
Mutai hata hivyo ameelezea kuwa licha ya changamoto ndogondogo za hapa na pale, wataweka kila juhudi kuhakikisha kuwa wanaofiki kila mkulima pasi na kuegemea upande wowote na kuimarisha hali ya mtandao, akiwataka wakulima kutembelea idara husika kwa marekebisho ya kupata mifuko zaidi ya mbolea kutokana na upanuzi wa mashamba yao.
Most of the farmers, they have expanded in their acreage, simply because of the cost of fertilizers. I am requesting them to visit the Ministry of Agriculture in their respective counties to be assisted with the registration for expanding the fertilizer that they need.
Winnis Nyawira ambaye pia ndiye msimamizi katika idara ya kilimo cha mchele amesema kuwa kama Bodi ya Nafaka na Mazao, wakulima wanashauriwa vile vile kuimarisha na kuikumbatia sekta hiyo ya kilimo cha mchele kwa kuboresha kilimo cha wakazi wa maeneo hayo.
Tuko na varieties tatu za paddy, kuna Sindano, kuna Pishori na kuna Basmati. Wakulima wenye wanavuna paddy wako na paddy yao na ni nzuri, watuletee sample, ikipita tunanunua kwa bei ya 58 shillings per kg. Anytime from now tuko open.
Mutai kwa kauli yake hakusita kutoa ushauri wake kwa wasimamizi wa Bodi ya Mazao na Nafaka katika eneo hili la Magharibi kufanya kazi yao kwa uwazi na kufanya kazi yao bila ubaguzi wala mapendeleo ili kila mkulima apate kuridhika na shughuli hiyo ya ugavi wa mbolea kutoka kwa serikali kwa bei nafuu ya shilingi 2,500 pekee.
I am telling all our depot managers and silo managers within the region to be transparent as much as possible and to be when the fertilizers are few, you consult with the farmers because they are the farm so that they own the process. They are supposed to know, the farmers are supposed to know the number of bags that you have, so that if they can say, if they can request you in whatever they want. I know you have been doing it and I'm happy about it, so you improve on it.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kisumu East, kaunti ya Kisumu.